Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya DIAMOND Platnumz. Hii bwana ni kwa mara nyingine tena DIAMOND anatupa tena jiwe gizani, lakini wadau na wafuatiliaji wa haya mambo wamesha notice au wameshang'amua kwamba hapa DIAMOND bwana moja kwa moja alikuwa anamlenga HARMONIZE Konde Boy. Bwana nadhani unaelewa kabisa kwamba HARMONIZE alishawahi kuzungumza kitu ambacho hii ni mara ya pili sasa, maana ni siku mbili mfululizo DIAMOND anamuandama HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE mwenyewe ndo alianza, lakini kwa sababu HARMONIZE alishawahi kusema kwamba kama msanii wa Afrika Mashariki huna Range Rover basi usizungumze naye na namba zake futa. Umeona, hicho ndo kitu ambacho alichokisemaga HARMONIZE way before. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, anasema kwamba if you are an East African artist and you have never been the, or you have never been the owner of Range Rover, don't talk to me. Yani kama wewe ni msanii kutoka Afrika Mashariki na hujawahi kumiliki Range Rover, tafadhali usizungumze na mimi. Remember, Range Rover is my baby, that means you are not even my baby's level. Umeona? Anasema kwamba it's like every Range Rover in town inspired by me. Umeona, nikiwa namaanisha kwamba Range Rover ni kama mtoto wake. Kwa hiyo kama huna Range Rover basi wewe hujafikia hata level ya mtoto wake. Hivyo basi Range Rover zote hapa town yeye ndiye aliye inspire watu kununua. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo HARMONIZE alipostigi katika ukurasa wake wa Instagram siku kadhaa au wiki kadhaa zilizopita. Sasa Zuchu jana alinunua Range. Umeona, alinunua Range fulani hivi ndonga ya mwaka 2015 ambapo watu bwana wakaanza kumsifia sana, maana video za Zuchu kununua Range Rover mpya zilisambaa mno mitandaoni. Umeona? Baada ya video hiyo kusambaa huko mitandaoni moja kwa moja, baada tu ya hizo video kusambaa huko mitandaoni bwana, DIAMOND akaposti akampongeza Zuchu akasema kwamba Zuchu anajua kwelikweli kumfanya yeye atembee kifua mbele, na akampa hongera kwa kununua Range Rover, alafu akamalizia kusema kwamba amezirasimisha sasa kwamba rasmi kuanzia sasa hivi Range Rover ni gari za maqueens wapambanaji hapa town. Yaani akiwa anamaanisha kwamba ni Range Rover ni gari za mamalkia au wadada ambao ni wapambanaji hapa town. Sasa which means kwamba hii ndio gari ambayo HARMONIZE alikuwa anavimba nayo. Sasa kama DIAMOND amesema kwamba gari hizi ni za wapambanaji, wadada wapambanaji, na maana kwamba HARMONIZE ni mdada mpambanaji. So ni kama vile amemdisrespect kwa namna moja au nyingine HARMONIZE ambaye na yeye pia ni mmiliki wa Range. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Watu wengi sana walikasirishwa, ikiwemo Mwijaku naye pia alichukia sana hiki kitu ambacho DIAMOND alikisema, lakini haikuishia hapo. Sasa siku hii ya leo DIAMOND amekuja tena na jipya, anasema kwamba alikuwa anaonyesha zile gari zake tatu za kifahari pale nyumbani kwake, akaonyesha Cadillac Escalade, akaonyesha Rolls Royce na ile Cadillac Escalade nyingine, zote zikiwa zimeandikwa plate number ya majina, yani zote zimeandikwa Simba Simba Simba, na gari ya mke wa kaka yake Ricardo Momo yule ina ya Range Rover nyekundu imeandikwa Malkia. Umeona? So DIAMOND kuna maneno akayazungumza wakati anaonyesha gari zake hizo ambazo zimeandikwa majina pale chini, kwamba kama gari zako hazijaandikwa majina usiongee na yeye. Kama HARMONIZE alisema kwamba kama huna Range Rover usiongee naye. Sasa DIAMOND baada ya jana kutupa msumari, leo tena amezungumzaje DIAMOND kwamba kama gari zako hazina majina usiongee naye. Na ukiangalia gari za HARMONIZE zote kiukweli hazina majina. Kwa hiyo which means kwamba hili dongo moja kwa moja lilikuwa linamhusu yeye HARMONIZE Konde Boy. Kwa hiyo huu ni msumari mwingine tena HARMONIZE ametupiwa kutoka kwa Platnumz. Hebu msikilize hapa DIAMOND mwenyewe.
Jino. Kama gari yako haina jino songea na mimi. Naam.
Unaona bwana, hayo ndo maneno ya DIAMOND Platnumz, anasema kwamba kama magari yako hayana majina usiongee na mie, kwa sababu yeye magari yake yote ameandika Simba 1, Simba 2 na Simba ile Rolls Royce, lakini HARMONIZE magari yake hajaandika jina. Sasa DIAMOND anajigamba na yeye.
Kama gari yako haina jino songea na mimi. Naam.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Baada ya hayo yote kutokea, kuna page tofauti tofauti zimekuja kureact kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba design kama vile DIAMOND vitu vingi sana anavyovifanya anamuiga HARMONIZE. Pia sio kitu tu cha kuiga bali anashindana naye. Umeona? Watu wameanza kunotice hiyo issue kwamba DIAMOND anajitahidi sana kushindana na HARMONIZE. Kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba ila maisha haya, kwa hiyo siku hizi Mondi ndio anayeforce bifu na Konde. Umeona? Yani kwamba watu wameanza kunotice kwamba sasa hivi DIAMOND ndiye anayeforce bifu na HARMONIZE. Okay, kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba baada ya HARMONIZE kusema kama mtu hana Range Rover asimuongeleshe, basi na DIAMOND naye pia amejibu kwa kusema kwamba kama mtu gari lake halina jina basi asimuongeleshe. Okay, page nyingine hapa amekuja na wenyewe pia wamereport, wameandika kwamba baada ya HARMONIZE, okay, wameandika the same thing. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ambayo imetokea, wana kipi cha kusema. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli msimseme Mondi, huyu ndo tajiri, DIAMOND ni mkubwa, kumbe huyu jamaa okay. Mtu mwingine amesema kwamba kumbe huyu mwana ni mshamba sana, Chibu Denga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu amesema kwamba vina muda basi. Kuna mtu amesema kwamba sasa Watanzania mnashangaa nini, hamuoni tofauti hapo? Hizo ni Cadillac na Rolls Royce, bado mnataka kujenga hoja kufananisha na Range. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hatumjibu, mwache tu ajiongeleshe peke yake. Kuna mtu amesema wewe mbwa ndio una force bifu kwao, pumbavu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, maisha yanaenda kasi sana aise. Kwa mtu anasema kwani ametajwa mtu, Simba hawezi kushindana na mtoto wake, Simba ni next level. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli mnapenda sana kujikompea na jamaa anaishi maisha yake. Kuna mtu anasema HARMONIZE kawashtua sana na kauli yake, naona wanahangaika. Kuna mtu anasema domo siku hizi, domo siku zote ni Mswahili na HARMONIZE kakaa naye muda mrefu anamjua in and out, so hamshtui, labda ashtue wale ambao hawajaishi naye. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba toka HARMONIZE aseme kwamba aongei na asiyekuwa na range, watu wanakimbizana kununua kasoro mimi tu nichangieni ili na mimi pia niweze kununua. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana du, HARMONIZE alianza kama una range ufunge, ufute namba yake. DIAMOND kafuata HARMONIZE kweli baba yao sasa. Okay, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea dhidi ya hawa watu bwana. Ni kwamba DIAMOND sasa hivi naona DIAMOND sasa hivi amecharuka, anaanza kutupa vijembe mfululizo kwenda kwa HARMONIZE. Leo ni siku ya pili. Jana alisema kwamba alizirasmisha mwenyewe, alidai kwamba amezirasmisha Range ni gari za wadada wapambanaji. Leo anasema kwamba pia kama gari zako hazina majina, hujaandika plate number za majina, basi usiongee naye. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.